Mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida yetu kukuletea exclusive interview ya matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa mjini kwa sasa. Kama unavyojua, mwanadada mrembo Faiza Ally amekuwa na vitu vingi sana ambavyo wanafanya tofauti, lakini katika maisha ya kawaida kwa Watanzania wamekuwa kama wakiona ni vitu vya ajabu, lakini mwenyewe anakuwa na tafsiri tofauti kwenye maisha yake. Ya hivi ulijifungua lini hivi? Ana umri gani sasa hivi mtoto wako?
Ana miezi 4, jana kafikisha miezi 4.
4.
Kwa tarehe 8 mwezi wa 8 tarehe 3.
Ah, okay. Jana zile picha zilichanganya, si jana juzi.
Usiku wa kuamkia jana, yani juzi.
Yaani akitimiza miezi 4.
Yes.
Okay. Kwanza ilikuwaje mpaka ukafikiria upost picha kama ile? As tunajua kwa nchi za Ulaya ni jambo la kawaida sana. Wewe ulifikiria kitu gani labda ukaamua kufanya kitu kama hiki?
Sikufikiria sana. Vitu ninavyopendaga, yani vitu vinavyonipaga furaha, vitu ninavyotakaga kufanya, huwaga sifikiri mara mbili. Nikijisikia tu I just do it. So sikuwa katika kujifikiria na sikuwa naona kama ni kitu cha kujifikiria. It's me na maisha yangu. Yeah.
Baada ya kuweka ilikuwaje?
Baada ya kuweka ndo mpaka wewe umefika hapa. Kuwa, yani imekuwa bonge moja la habari, imekuwa habari ambayo watu wameipokea vibaya.
Yeah, ilikuwa yeah.
Alafu pia kuna hali fulani hivi nataka niondoe kwenye maisha yangu, nataka niwe na ile hali tu ya kuona vitu kwa uzuri. Kwamba social media ina watu kidogo tofauti na watu waliokuwepo kwenye maisha ya nje ya social media. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba watu wameipokea vibaya. Kuna wengine wenye uelewa wao ambao wameona kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna baadhi ambayo labda niseme uelewa wao kidogo ni mdogo. Au bado wana ule ujinga wa kizamani, bado wanaishi na old minds. Ndio watu ambao wameona kama ni tatizo. Lakini sio watu wote walioona tatizo. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao hawajaona tatizo. Kwa hiyo watu walioona tatizo kwao limekuwa tatizo, lakini hata pamoja na kuwa kwao limekuwa tatizo, bado kwangu sio tatizo. So I'm good kabisa, no regret.
Kabisa. Hakuna mtu yote ambao unamheshimu alikupigia au comment yake umeiona ukasema ah, na huyu tena?
Watanzania ni watu fake. Kwa hiyo hata kama wapo waliosema hivyo ambao nawajua, sijawaona. Kwa hiyo pengine wana account fake au pengine pale mbele yangu hawezi kucomment, lakini pembeni wamecomment vibaya. But I don't care. Sijali. If mama yangu alikuwa leba, mama yangu ndo alionipiga picha. She's happy because I'm happy. Baba wa mtoto wangu nayempenda ananiambia if that make you happy then go for it. Do it. Umenielewa? Familia yangu they are okay. Why should I care about people who doesn't matter in my life? Yeah, so it's like sio muhimu. Kwa hiyo sijuti, ila nasikitika tu kwa nini wameniripoti Instagram imenifutia picha yangu. I would really love to see picha yangu pale kwenye page yangu, but I appreciate kidogo Facebook wameiacha and imenifanya nifungue website. Leo nimefungua website yangu because niwe na uhuru wa kupost vitu ninavyovitaka bila kuwa under control na kitu chochote, as long as sijamvunjia mtu sheria or anything, then I'll do my way. So hata watu wakiongea they don't change me, wananipa njia ya kujua nitakuwaje na uhuru zaidi wa kufanya ninavyojisikia.
Taarifa zilikuwepo kwamba uliifuta, kumbe waliripoti ikafuta.
Yeah, waliripoti ikafutwa.
Ukujaribu tena labda kufight kwa sababu ni kitu unachokipenda?
Kwa sababu baba mtoto wangu anazijua jua sheria za kwenye mitandao, aliniambia kwamba hawezi kukufungia account kwa one post, but if we keep repeating watakufungia kwa sababu watu wanaripoti. Kwa hiyo sikuweza kuripoti, I mean kupost tena kwa sababu sitaki account yangu ifungwe. Kwa hiyo ndo tukaja na njia mpya ya kufungua website ambayo siwezi kukataliwa kupost chochote. Yeah.
Ila Facebook imebaki.
Yeah, Facebook imebaki. Sasa na bado nafurahia kuiona. Sasa sijui kama wakiripoti ikifutwa tena I'm good, but yeah.
Unafurahia kuiona na kushare na watu wako wadau.
Na watu, yeah. I was very proud of myself. Nimepush, nimezaa. Unajua sifa ya mwanamke ni kuzaa. And nowadays wanawake wengi, wasichana wanazaa sana kwa operation. Wanaogopa kupush, hawanyonyeshi. So around marafiki zangu wananiambia, "Hey, kweli wewe unapush? Ha, and mimi siwezi kupush kabisa. Wewe jinsi ulivyo hivyo unaweza kupush." I'm like, Mungu kaniumba tayari nikiwa pengine maumbile yanaweza kuonekana labda nimeregea, lakini ndo nilivyoumbwa, lakini Mungu amenipa uwezo kama alivyowapa watu wote. Sasa nikasema why not, let me push, ngoja nione. Nakumbuka hata kuna kaka mmoja vijana yake na mhifadhi, mke wake huwa anazaa kwa operation. Anambia, "Faiza, really siku hizi kuna maradhi mengi, sijui ukipush sijui utakuwaje." Nikamwambia that's bullshit. Si tumezaliwa wazazi wetu wamepush. Kwa hiyo to me kupush ilikuwa ni kwamba I'm proud of myself. I did it. Umenielewa? Kwa hiyo na in fact doctor ndo aliniambia kwamba do you like to take a picture? Nikamwambia yes, nikampa mamangu sababu mimi na mama ndo tulikuwa leba wawili. Akanipiga picha and every time I look at that picture najisikia kwamba yani nimefanya kitu kikubwa. Unajua kuzaa kijana kama wewe leo umesimama hapa, it's a huge. Kwa hiyo it's all about me na hisia zangu ndo zimenipelekea mimi kupost. Sikuona kama watu watafanya big deal kuona kwamba sio adabu, sio utamaduni. Afu hii mambo ya utamaduni, that's bullshit. Tanzania utamaduni ngapi zimevunjwa? Umenielewa? Huko mitandaoni kuna mambo ya ajabu vibaya sana. Kuna hata watu wanatangaza pono, wanauza yani, na picha ni za Watanzania wa kutoka hapa hapa kiasi kwamba wanaweza kutafutwa. Au kuna lesbians, kuna gay guys wanafanya mambo ya ajabu ambayo wao walitakiwa kuripotiwa. Kuna watu wanauza mikorogo, wanabadilisha ngozi. Hivyo ndo vitu hatari kwenye jamii. Sio mimi kuposti picha nazaa. Sasa sijui kwa nini Watanzania wanaweka big deal out of it. Umenielewa? Kwa hiyo ndo maana nasema wakati mwingine okay naheshimu kwa sababu ndio walipofikia kuwaza, lakini sasa wao hawaheshimu mimi nilipofikia kuwaza. You see, alafu watu kuzaliwa tuwe sawa, tuko tofauti. But at the end of the day, hii ndo society ambayo mimi ndo naishi nayo. Pengine mimi nimekuwa hivi labda kwa sababu pengine ya watu naokutana nao, maisha niliyowahi kuishi, labda kusafiri na nini. Kwa hiyo bado nawaelewa Watanzania kwamba ni kweli kitu kigeni kwao, it's okay, lakini sio kigeni kwangu. Yeah.
Hautarudia lile kwa sababu ya account tu, lakini
Well, kwanza sio kwamba sitarudia. Nikizaa nataka kuzaa live. Nataka kuzaa live and that is what I want. Lakini tu ndo hivyo yani unaweza kumwambia, nilimuuliza dokta wangu, dokta anaweza nikaja na kamera wakati nazaa? Akaniambia hapana, sijui nini na nini. Kwa hiyo yani kuna vitu najisikia kama vile nakosa uhuru, lakini kama nikizaa next time nataka kuzaa live.
Why?
Because I enjoy it. I love it. I love seeing me doing things. Good things. Umenielewa? So why not?
Sasa utakuwa kali ya mwaka.
Lazima ndo sijui kama itatokea kwa sababu I'm not planning of having another child.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu wawili wananitosha.
Kabisa.
Kabisa kabisa, I don't need more. Life is too expensive, school fees, blah blah blah, maisha magumu. So sitaki kumleta mtoto aje kupata shida. I think uwezo wangu unatosha kuishia hapo kwa watoto, but I wish ningezaa hata 10 if I could. Watanzania, it's not good to explain yourself, lakini let me explain a little bit kwa sababu mimi ni mtu maarufu tayari, nimekuwa na watu wanaoniangalia, kwa hiyo saa nyingine naona kama ni jukumu langu kuwaelezea kidogo. Since wananifollow kwa mazuri, basi hata yakitokea mabaya pia naweza nikawaelewa. Kwamba nataka kuambia kwamba hii picha ukiangalia kwa kina ni kwa sababu tu hujazoea kuiona, lakini ni picha ya kawaida sana. Mimi, wewe, bibi yako and watu wote walizaa. The different is mi nimepiga picha nimepost, wengine hawajapost. Kwa hiyo unapokuja kuongelea watoto wangu watajisikiaje, of course mwisho wa siku mwanangu atazaa, ataona it's okay, my mom she didn't do anything wrong.
Amefanya, ningemtoa nikamtupa, that is wrong. Lakini tu amezaa na akaamua kushare her happiness, it's fine. Mwanangu wa kiume mke wake atazaa. Shanielewa? Atapata mtoto atazaa. So what I did sio big deal hivyo kuanza kuhofia watoto wangu sijui nini. Hofia watoto wako. Don't lie to your kids. Waonyeshe watoto wako activities. Wape elimu nzuri. Wafundishe kubehave. That's what matters. Picha hii ni picha tu. Next week utaisahau and maisha yataendelea. Lakini ukikaa kuniangalia mimi nafanya nini, utapoteza muda wa kufanya mambo yako ya muhimu ambayo yanaweza kukusaidia. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia zaidi ya kuangalia picha yangu.